Mkuu wa wilaya ya Bahi mkoani Dodoma amewataka TAKUKURU kuwachunguza watumishi wa umma wa wilaya hiyo ikiwa ni pamoja na askari polisi wa kata ya Chipanga kwa tuhuma za kushiriki kuficha ushahidi wa kifo cha Lucia Ilamba mwenye umri wa miaka 30 aliyekuwa mjamzito na mkazi wa Chipanga wilaya ya Bahi mkoa wa Dodoma. Hayo yamekuja baada ya kuwa na utata juu ya mazingira ya kifo cha marehemu Lucia kilichotokea Septemba 25 mwaka huu 2024 na mwili wake kukutwa chini ukiwa na kamba shingoni ukionyesha chanzo cha mauti ni aidha kujinyonga au kunyongwa, swala ambalo limezua taharuki kubwa wilayani humo.
Ndugu wananchi, kifo cha Lucia kimeleta utata, si ndio? Sasa kama tutakuwa hatutaki kutoa taarifa na kushirikiana na kuwa wamoja, vitakuwa vinatokea vifo kama hivi vingi. Kesho dada yako, kesho kutwa mtoto wako, kesho kutwa mama yako, si ndio? Ni lazima tukiona kitu kina utata tukiripoti vizuri serikalini ili kiweze kuchunguzwa. Siku ya tarehe 25 niliambiwa amekutwa mwananchi Lucia amejinyonga. Eneo alilojinyonga alikuwa kama amekaa hivi, si ndio? Mlioenda, si ndio? Alikuwa kama amekaa. Mpaka mtu aliyekuwa anamuona akawa anamuita, si ndio? Anajua yule mtu amekaa. Sasa kunyonga umejinyonga alafu umekaa hivi, mmewahi kuiona? Wataalamu watatusaidia. Ile ikawapa watu shaka. Lakini ndugu zangu, hebu naomba tujifunze. Swala la kifo ni swala nyeti mno. Kwa hiyo msiwe mnalichukulia kiurahisi. Ukiona ndugu yako yuko katika mazingira yale, usikubali mpaka process, hatua zote ziwe zimechukuliwa. Kilichotokea, wakamtoa marehemu Lucia pale, wakampeleka akiwepo polisi wetu anaitwa ni Masunga, si ndio? Na mtaalamu wetu wa tiba pale, mganga wa kituo chetu cha afya pale. Baada ya tukio lile wakamfungua wakaenda kumpeleka chumbani. Huo sio utaratibu, si ndio? Kwa nini mliruhusu marehemu achukuliwe apeleke chumbani, nyumbani kwake? Hamjui sheria, si ndio? Kifo chake cha mashaka itakiwa apeleke wapi? Hospitali. Uchunguzi ufanyike ili kama ndugu akiwa na mashaka bado aendelee kuhifadhiwa. Sasa amechukuliwa marehemu Lucia, amepelekwa ndani, wameenda kuzika. Watu wana mashaka na kile kifo. Mimi OCD wangu kila siku ananipa taarifa ya hali ya usalama ya wilaya yangu. Kama kuna tatizo ananiambia, Mheshimiwa DC, kumetokea tatizo 1 2 3. Hiyo taarifa mimi sikupewa. Wananchi ndio wamekuja kuniambia, Mheshimiwa DC, tarehe fulani mwananchi wako ameonekana amejinyonga, lakini kifo chake kinatia shaka. Mimi nikaanza kufuatilia, nikamwita mganga, wewe ndio ulienda kufanya utaratibu wa kukagua mwili wa marehemu postmortem? Akasema ndio. Mganga mkuu akasema sio mimi, ila msaidizi wangu alifanya. Nikasema mpigie simu, alikuwa pale kwangu. Tunampigia simu. Tunamwambia ndugu yetu, wewe ulifanya ukaguzi wa mwili? Ndio. Naomba ripoti ya mwananchi wangu. Sikuandika popote. Inawezekana? Tarehe 3 hiyo. Lucia kafariki tarehe ngapi? 25. Nikamwambia wewe unaendaje kuchunguza mwili bila kuwa na ripoti au fomu yoyote? Hana la kusema. Nikamwelekeza OCD, nataka kesho nipate ripoti. Hakuwahi kunipa hilo ripoti. Jambo hili likanikera sana. Wananchi wanalalamika, wanakuambia Mheshimiwa DC, tuna mashaka na kifo cha mwenzetu. Vyombo vinavyohusika, wataalamu wako hawakupi taarifa kwa wakati. Na nikasema DMO huko hapa, utaratibu unasemaje? Yule aliendaje kufanya postmortem, kukagua mwili bila kuwa na fomu? Ile fomu ndio ruhusa, ndio oda inayokutaka ukakague mwili wa marehemu. Sasa yeye ameenda bila fomu. Nani alimruhusu akakague mwili bila fomu? DMO upo? Mkurugenzi upo?
Ni mtumishi wako yuko hapo? Yaani mtu anafariki wanaona kama ni kang'ombe kamekufa. Na utaratibu upo. Kwa walivyoona DC nimekaza sana, nataka taarifa. Tangu tarehe 25 mtu amefariki, taarifa moja kuniletea tarehe 8 kwamba yule kweli imethibitika alikuwa amejinyonga. Nipe futures, uligundua nini kama amejinyonga? Hana cha kusema. Taarifa ya OCD wangu inaniambiaje? Alikuwa na mawazo, mimba ilitoka, kwa hiyo alikuwa na msongo wa mawazo, alikuwa anatibiwa hapo. Ndio sababu iliyompelekea kufanyaje? Ni kweli wananchi? Nikamuuliza mtaalamu wangu, daktari wangu, utaratibu unasemaje? Huwezi kwenda kufanya postmortem bila kuwa na fomu. Kwa hiyo maana kile kilichofanyika pale chote ni kinyume cha sheria. Nikasema huyu Lucia, siku zilizopita nimepata taarifa, sababu wananchi wamekuja kulalamika, huyu Lucia marehemu mimba ya mapacha ilitoka, alikuwa akipigwa pigwa sana na mume wake, si ndio? Ndio, mnajua wananchi, ukatili unafanyika mnaficha. Matokeo yake ukatili huwa unazaa kifo. Nikamuuliza hivyo hivyo mganga, mganga, uliwahi kumpokea Lucia hospitali mimba ikiwa imetoka? Ndio. Nikamwambia naomba taarifa chake, mimba yake ilitoka kwa nini? Ilitoka tu. Nikamwambia hivi, angekuwa mtoto wako, dada yako, ungeishia tu mimba imetoka. Mimba ikitoka lazima tufanye uchunguzi, tujue huyu ana shida gani, kwa nini mimba imefanyaje? Imetoka, ili tuweze kumtibu siku nyingine mimba isifanyaje? Isitoke. Kwa hiyo ina maana yameenda mambo hayo kimya kimya tu. Haya sasa, Lucy alikuwa na ugomvi na nani? Na hawara wa mume wake, si ndio? Ametoroka baada ya tukio lile, ametoroka, si ndio? Mnajua mmekaa kimya. Mkiendeleza haya mambo mtakuwa mnakufa kila siku, mnakufa kufa tu kama wanyama, wakati nyinyi ni wanadamu. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini hamui wakali? Mna viongozi kama viongozi? Hapana. Mwenyekiti akajitahidi kusema mtafute huyu, maana huyu amegombana, huyu anaonekana mnasema amejinyonga. Amejinyonga, mtu mwenyewe amechuchumaa. Atafutwe huyu. Amefanyaje? Kama alikuwa hana hatia, kwa nini akimbie eti? Si angekuja kusaidia polisi? Kwa nini akimbie? Na akikimbia, sijaona jeshi la polisi likichukua hatua yote ya kufanyaje? Tanzania unaweza kukimbia mtu usionekane. Lipo kimya. Huyo polisi Katani ndio mnayemlalamikia. Ndio Masunga tunamtegemea atusaidie. Wananchi hawa kama hawana elimu, tumeajiriwa kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuwasaidia, na kila kazi inafanyaje? Ina miongozo yake. Lakini sisi tumekuwa hatufuati miongozo, tunajifanyia vile tunavyotaka kwa sababu tu wananchi hawajui au hawana elimu. Mnaona ni sawa hili jamani? Chipanga mmenikwaza sana. Mmeniuzi. Uhai wa mtu ni kitu muhimu sana. Siwezi kufumbia macho matukio kama haya. Kinachotokea, ametoka huyo askari wangu mimi Masunga, anasema sasa mwende mkazike huyu mume amedhaminiwa wa marehemu. Veo yupo, mwenyekiti yupo. Mliandika barua yote ya kumtambulisha Zuchi kwenda kumdhamini mume wa marehemu? Hamkuandika? Jamani, ukienda kumdhamini mtu unakuwa una barua kutoka kwenye ofisi zetu za kijiji. Haya, barua hakuna. Askari wangu yeye ndo anatoa maelekezo kwamba amedhaminiwa. Sasa naomba niwaambie, hakuna damu ya mtu itamwagika hapa Bahi, mimi nikiwepo hapa mtu akasalimika. Hakuna. Ili swala tunalichukulia kwa usiriasi zaidi. Huu ni ukatili uliopitiliza. Lakini huu ni ukosefu wa maadili uliopitiliza. We mtaalamu wa afya unaenda kufanya postmortem bila form, huandiki popote kweli? Na kuuliza huna ulipoandika. Ulifanyaje postmortem? Nini kilikuruhusu wewe ukafanya postmortem? Na huna ile form ambayo ndio inakupa mamlaka ya kufanya postmortem. Huna. Kwa sababu wananchi hao elimu yao ndogo wengi au hawaelewi, ndio uchukue hiyo sababu ya kwenda kuwadanganya danganya na kuwafanyia vitu visivyo sahihi. Mmenikwaza na nyinyi wananchi ambao hamsemi, nyinyi nanyi mmenikwaza na nyinyi wataalamu.
Jeshi la polisi kila siku linapigiwa kelele kwa sababu ya watumishi wasio waadilifu. Ndio kama huyo hapo Masunga. Mimi yani kanikera, na leo bora hivyo mmemtoa. Najua mmemtoa. Wao kaenda kutoa chini wapi? Angekuwepo hapa. Kwa hiyo mimi siwezi kukubaliana na vitendo kama hivyo. Naomba niwaambie, damu ya mtu ni nzito. Huwezi ukafanya vitendo kama hivi alafu ikaishia hivyo hivyo. Uwe una ng'ombe wako, ndio mnalinga na hao ng'ombe, si ndio? Si mna ng'ombe? Wewe uliyefanya hivyo kwa sababu una ng'ombe wengi utauza, tunaenda kuhonga, si ndio? Naelekeza. Niko hapa na mkuu wa TAKUKURU wa wilaya. Mkuu wa TAKUKURU, naomba uwachunguze Masunga na mtaalamu wetu wa kituo cha afya, kwa sababu hawajafuata taratibu katika kifo hiki. Matokeo yake inaonekana wamesaidia kuficha nini? Ushahidi. Wamesaidia kuficha ushahidi tena kwa makusudi. Naambiwa ndugu wa marehemu walilizia, walivyojiridhisha kwamba yule amejinyonga, walilizia kwamba azikwe, hakuna shida, amejinyonga. Ndugu wa marehemu mpo hapa? Ndugu wa marehemu mpo? Mnaogopa? Nimeambiwa wanamuogopa sana huyo mtu. Mwenyekiti, yule mtu yuko wapi? Nimeambiwa DC utapata mtu anamuogopa sana, sijui ana ng'ombe ana nani. Mimi hata wewe una ng'ombe, una almasi, una nini, sikuogopi kwa sababu hela zako hazinitishi. Wakasema ndugu wa marehemu alifanyaje? Walilizia. Naomba hao majina ya ndugu wa marehemu na uhusiano wao ambao walilizia ule mwili ufanyaje? Uzikwe. Hakuna jina. Na nyinyi wananchi wa Chipanga, huo uoga wenu huo fanyeni kwenye mambo mengine, lakini maswala mtawachukia. Maswala ya kifo cha mtu ule ni uhai umetoka jamani. Ni lazima tushikane kwa pamoja kuhakikisha haki ya marehemu inafanyaje? Inapatikana, ili tukomeshe vitendo hivi. Serikali inajitahidi kila siku. Mimi hapa na mwenyekiti wangu na veo wangu. Huyu mama kati anaandika anapigwa pigwa na mume wake, mlikuwa wapi? Mna wajumbe, mna majirani. Huyu mama anapigwa pigwa, huyu dada, mlikuwa wapi? Mbona mtoi taarifa? Ukatili huwa unakuwa siku hadi siku. Leo atampiga kofi, kesho teke, kesho ngumi, kesho kutwa anamnyonga. Kwa hiyo ukatili wowote lazima ukemewe mapema sana. Mmenikwaza nyie wananchi wa Chipanga. Na wataalamu wangu pia wamenikwaza. Hao nitawachukulia hatua. Naelekeza kila hapa pana askari polisi wetu hapa kata, mamlaka yake ichukue hatua kali ya kwanza kumpeleleza, kumchunguza. Jalada lifunguliwe. Hichi alichokifanya ni kinyume na utaratibu. Ametoka tu mwenyewe ameenda pale, anaenda anashusha mwili anafanya bila fomu yoyote. Maana yake ni? Alafu nakuja kuambiwa fomu, ananiambia mtaalamu wenu wa afya, nilijaza siku ya tarehe 4. Mtu kafa tarehe 20 na ngapi? 25 mpaka kazikwa ndio unakaa unajaza fomu. Inawezekana hilo? Kama tuna swali tunaangalia nini? Nilitaka ndugu wa marehemu, kuna maswali nataka niwaulize. Sasa mnamuogopa, mnamuita mgoli ng'ombe, sijui nini nini? Wako Chimendeli? Sawa. Waambieni wafike ofisini kwangu. Sawa? Tunaendelea hii ngoma yani mpaka mtu aning'inia, hatuwezi kuacha. Na huyo aliyekimbia sijui mchepuko, sijui hawala, mimi sijui mnamuitaje, sijajua utamaduni wenu wa huko. Bado nitawacheki wazee watanielekeza. Kwa nini akimbie eti? Ukiwa unakosa unakimbia? Wewe ukipishana na polisi unakosa unakimbia? Kwa nini akimbie? Naelekeza atafutwe, akamatwe, alete hapa. Atusaidie kutoa ushahidi nini kilimpata marehemu Lucia. Mmenikwaza. Mnaogopa nini? Waoga serikali ipo. Mnaogopa nini? Wala huyo askari anaitwa Wasunga, wala msimwogope. Mimi kwenye hii naruka naye mpaka dakika ya mwisho. Siwezi kumwacha afanye vitendo vya kikatili, vitendo vibaya kama hivi kwenye wilaya yangu.
Hamna wa kumlinda katika hili. Naomba niwaambie ndugu zangu, serikali haiwezi kuruhusu uhalifu. Ndio maana kuna zile fomu, ndio maana kuna taratibu za kufanya. Walijua watu wanaweza kaua wenzao wakawasingizia wamefanyaje, wamejiua. Ndio maana utaratibu unatakiwa ufanyaje, ufanyike. Ndio maana wataalamu wetu wa afya wameajiriwa, vitu kama hivyo wanataka wakavifanye kwa uadilifu, na wamepewa taratibu za kufanya postmortem. Ukiona mtu hajafanya, hajafanya kwa makusudi. Kwa makusudi ni nini? Mimi siwezi kusema huyu mtu hana akili. Huyu ameajiriwa tayari akiwa amepimwa, amesomeshwa na serikali, anaelewa ethics za kazi yake. Kama hajafanya kwa tukio kama hili, mimi namuhisi mara moja tu huyu mtu ameshiriki kufuta ushahidi kwa kupewa rushwa. Kwa hiyo yani sitakuwa na msamaha katika hawa watu waliofanya vitendo. Nyinyi ndio mnasababisha kila siku jeshi la polisi linatukanwa, au askari wasio waadilifu. Kuna askari wanafanya kazi mpaka wanapoteza maisha yao, si ndio? Lakini kuna askari kazi yao wenyewe ndio hii sasa. Rushwa, rushwa, rushwa. Sasa mmeingia pabaya. Huwezi kuchukua rushwa kwenye roho ya mwananchi wangu imeondoka nikakuacha. Yaani utoboi hata uwe nani. Na wataalamu wa afya tunajua ni wito. Mlichokitenda hiki mmenitia shaka. Mmenitia shaka sana. Ndugu wa marehemu, naomba mfike ofisini kwangu. Kuna vitu nataka niwaulize. Sawa? Tumeelewana? Nitoe rai. Jamani, tuna wajumbe hapa wa serikali za vijiji. Kuna majirani, kuna mwenyekiti. Hivi naomba mkiona vitendo vya ukatili vinafanyika, kama yule mtu mnamuhisi anabebwa, anapawa sana, njoo mniambie mimi, sawa? Njoo nipigie hata simu, nitumie hata message kama huwezi kuja. Mheshimiwa DC, hapa pana 1 2 3 kinaendelea. Wanawake wanaumia sana. Wanawake wanateseka. Wanadhalilishwa. Tusipotumia midomo yetu kukemea swala hili, tutaendelea kupotea na kuangamia. Mimi sio muumini wa ukatili hata kidogo. Lakini mbaya zaidi mtu ndo ametoka uhai. Narudia mara kumi kumi sababu nimeumia sana. Hili swala tangu nilisikia hata silali vizuri. Hivi angekuwa ni mtoto wako ungejisikiaje? Na huyu huyu ndo kila siku kesi. Huyu Masunga akafanya hivi, Masunga akafanya vile. Yeye ni nani? Tumeajiriwa kuwahudumia nyie wananchi, sio kuwanyanyasa. Kitu kama hamjui hata utaratibu, nilitegemea muelimishwe, muelekezwe. Ndugu wa marehemu wawepo, ili kama wanashaka wakafungue kesi kwamba jamani, sisi tunafanyaje? Tuna mashaka. Na niliwaambia mtakuja kuifukua hiyo maiti. Mnaelewa? Niliwaambia nikasema, yani hii ngoma mtakuja kufukua mpaka tujue nini kimemuua marehemu Lucia.
Hii ni News Update Media.